Da, wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Story ambayo niko nayo sasa hivi ni kumuhusu videographer wa Diamond Platnumz ambaye siku ya jana aliingia kwenye mzozo mkubwa sana na mama watoto wake anafahamika kama Shu, na hii inakuja mara baada ya kuonekana kuna conversation na mwanamke mwingine ambaye inatajwa kuwa ni mchepuko wake wakiwa wanawasiliana kupitia message za comment hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa ni Lukamba ambaye alipost video clip yake, alikuwa anacheza na paka, lakini kwenye video hiyo hapo alitokea mrembo mmoja anaitwa Ceci, I am Ceci, akaandika my credit please. Unajua comment ya Lukamba ilikuwa ni nini? Okay, huku akijua kabisa kuwa yeye ni mume wa mtu akiwa na mtoto mmoja pia na mwanamke ambaye yuko naye, alimjibu nilisahau sorry. Ceci akamwambia mpaka uambiwe. Jamaa akamwambia sorry baby. Lakini kulikuwa kuna shabiki hapa aliniambia ngoja nikamuite Shu, na alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walimtagi pia Shu, na alikuja hapa akaporomosha matusi mengi sana ambayo kimaadili yetu kibongobongo hairuhusiwi pia kitu kama hicho kuweza kwenda hewani. Kwa matusi siwezi kuyasema hapa leo, siwezi kuyaweka pia wazi, lakini jua hivyo, na kama pia ulipata nafasi ya kukutana nayo yamezee tu. Lakini ndio hicho ambacho kilitokea siku ya jana. Lakini Lukamba ameonyesha kuendelea kukula sahani moja na hiyo drama ambayo inaendelea sasa hivi kumuhusu yeye na mke wake pamoja na mrembo anayetajwa kwa jina la Ceci, ambaye pia amekuwa haachi kuacha comment zenye kuacha maswali mengi sana kwa baadhi ya watu ambao wanamfuatilia pia Lukamba kwa ukaribu. Leo pia Lukamba alitumia ukurasa wake wa Instagram kupost kuhusiana na muonekano wake mpya, na alikuwa ni Ceci ambaye pia alikuja akajibu kuhusiana na mchongo huu hapa na kuandika my husband. Hii inaendelea kuleta maswali mengi sana kuhusiana na mchongo huu hapa, lakini ndio ambacho kinaendelea, na huyu mrembo anayefahamika kama Ceci ndio ambaye anatajwa kuvunja au kuvuruga ndoa ya Lukamba kwa hivi sasa. Yuko kwenye kipindi kizito sana kwa mujibu wa hiyo ambayo inaendelea huko mtandaoni Instagram, kwamba yeye na mke wake hawako sawa, wako kwenye ugomvi mkubwa sana. Lakini pia kuna sambaa sasa hivi picha zinazomuonyesha Lukamba akiwa kwenye mavazi ya ndoa na yuko na Ceci pia, wameonekana kama wamefunga ndoa fulani. Bado inaleta sintofahamu kubwa. Je, kuna nini ambacho kinaendelea? Ni kweli Lukamba ameoa mke wa pili? Ni kweli ugomvi na Shu umempelekea pia kuweza kuachana na mke wake au kwenda kumtafutia mbadala? Mimi na wewe bado hatujafahamu, lakini kuna picha zinasambaa hapo pia utaziona. Lakini hiki ndio ambacho kinaendelea, na huyu hapo ndio Ceci, mrembo ambaye anatajwa kulivuruga penzi la videographer wa Diamond Platnumz, anafahamika kama Lukamba, na mke wake ambaye wamebahatika kupata mtoto mmoja. Mke wake anaitwa Shu Mimi. Kupitia Instagram unaweza kaenda kumwangalia, lakini pia unaweza kupita pita kwenye page za udaku huko kukutana na zile comment ambazo alizidondosha pale Shu Mimi kupitia ukurasa wa Instagram wa mume wake anafahamika kama Lukamba. Maoni yako ni yapi kwenye haya? Niache kwenye uwanja wa comment. Ni kwamba ustaa unamsumbua kaka yetu au ni nini? Pia ni sawa, ni sahihi kuoa mke wa pili kipindi hiki? Mawazo yako ni yapi? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV pamoja na Cheza Pesa. Nitakuhakikishia kwamba upili na chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha ya mastaa kila siku, wale ambao unawapenda na kuwafuatilia pia.